Wakina mama wenye kuwa na waume jamani, wandugu zangu, wanawake wenzangu, na wasihi sana jamani, mkae na waume zenu vizuri jamani, muweze kuelewana na waume zenu jamani. Nilikuwa najua ni vyepesi, kumbe ni vigumu sana.
Lokwa Media Entertainment, yeah. Yeah. Utamaduni na mila, yeah. Yeah. Burudani na elimu. Sauti ya Jamii, Lokwa Media Entertainment.
Vipi wana Lokwa Media Entertainment? Karibuni katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha ukweli unasemwa wala hautemwi. Kwa hii kipindi tunaenda kupiga story na mwenzangu hapa, atajitambulisha tuweze kuendelea. Karibu sana, jitambulishe kwanza, watu wakujue we ni nani, we ni mtu wa wapi, umetoka wapi?
Mimi kwa maarufu naitwa Aisha Skitu. Skitu Aisha.
Yeah.
Mimi natoka Kongo, nikaingia Canada.
Ukaingia Canada kwa kutoka Kongo, kutoka ukaingia Canada kwa kutoka Kongo, kutoka
Nimetoka Kongo nikaingia Burundi, nikafika mpaka hapa Canada.
Okay.
Yeah.
Kwa muda umeshakaa Canada, experience yako ya maisha ya hapa Canada na experience ya maisha sasa umetoka, unaona experience ya maisha ziko sawa ama kuna utofauti?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kisi nilikuwa Afrika na hivi kufika pa Canada pako utofauti mwandani. Yeah.
Tofauti mkubwa, mdogo?
Kwa kweli pako utofauti mkubwa.
Utofauti hasa kwa nini? Kwa mila, tabia, desturi, hali ya hewa.
Kwa kweli mimi nimepita katika changamoto nyingi. Nimeweza kuwa niko na mume, ila mume tukawa tumeachana, nikaweza kulea watoto mimi mwenyewe. Nikapita changamoto nyingi, ila baada ya changamoto nimepitia ndani, nikapata watu wakanisogelea karibu, government.
Kabla hatujafika huko, hizo changamoto za mume wewe na yeye kuachana, ni hapa mliachana ama ilianzia huko nyumbani penye mmetokea?
Kwa kweli zilianzia nyumbani kwetu, sio hapa Canada. Zimeanzia nyumbani kwetu mpaka hadi zikafika hapa, na mpaka hadi changamoto zikaendelea, na baada ya changamoto zikaendelea, nikaamua kusema wanipe divorce.
Wewe ndio unaomba ama mwanaume ndio anakupa? Kwa kupitia changamoto umepitia, ukaona ukajiombea.
Ya, nimepita changamoto mpaka hadi mwanadamu, mpaka hadi nasahau na mlango tapita ndani, nasahau kwangu, naenda kufungusha mlango mwingine, mpaka hadi nikasema hata bora tu niwe na amani mroho, niwe kidogo ila niwe na amani mroho.
Okay. Kabla kufika katika kuachana, najua kila kitu kinakuwa na solution ama suluhu kabla kufikia ile kituo cha kuachana. Mlishawahi kukaa chini na familia, rafiki, jamaa, mjaribu suluhishe kile ambao kilikuwa kinawatatuza?
Kwa kweli kakaangu, kwa kweli siwezi nikakuombea katika changamoto nimepita ndani. Kakangu, siwezi nikakuombea na wewe usipite ndani.
Ndio.
Tumeweza kukaa familia. Baada ya kukaa familia tukakaa turu ya kwanza kikao na familia hawakuweza, tukakerebesha, nikarudi. Baada kurudi yale yale tumeanzia mwanzo yakarudi tena kakangu. Nikaona kama vile sitoweza kakangu, nikaona kama vile sitoweza, nikawa vile nakeresha nafsi yangu, ningali uhai, ningali mzima, niko na watoto, nategemea kuwalea watoto wangu.
Ndio.
Nikaamua niombe kusema niwe na amani na nimwache na amani.
Well, unajua kila kitu katika maisha ina sababu kwa nini kinakuwa, na siwezi kukulaumu wala siwezi kumlaumu ule. Hata Qur'ani ama dini zote zinaruhusu, sijui upande wa Kikristo, lakini dini yetu inaturuhusu mahali mkiona hamwezani tena kuliko kuuana ama mmoja akufe au mzike mwingine, afadhali mnaachana.
Yes. Yeah. Yeah.
Sasa kabla hamjaachana, umeshakana familia, solution hakuna.
Yeah. Yeah.
Mmejaribu kuvumiliana, solution hakuna. Mkakuja Ulaya, sawa?
Yeah.
Sasa mmekuja Ulaya, najua uko na watoto.
Yeah.
Sasa au watoto Changamoto iko wapi? Pale ulipokuwa na baba yao na saa hii hauko na baba yao.
Kwa kweli ni vigumu kulea watoto hauna mwanaume.
Ni vigumu ya.
Ni vigumu sana kulea watoto hauna mwanaume. Kwa kweli wakina mama, nitaweza kutoa ushauri kwa kina mama.
Angalia kamera uambie.
Wakina mama wenye kuwa na waume jamani, wa ndugu zangu, wanawake wenzangu, na wasii sana jamani. Mkae na waume zenu vizuri jamani. Muweze kuelewana na waume zenu jamani. Nilikuwa najua ni vyepesi, kumbe ni vigumu sana kukaa na mwanaume, tuweze kukamata tabia zao na tuweze kuvumiliana, kwa maana ni changamoto kubwa. Nimepata changamoto, nilikuwa sijui kama taweza kupata changamoto za hivi. Kumbe tapata changamoto za kuzidi zile zenye nilikuwa nazo, sina mwanaume. Niko na mwanaume ndani. Lakini kwa hivi namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, watoto wako nakuwa na ndio nimejizuia kuolewa tena, kusema kwanza nikuze kwanza wale watoto, baadaye watoto wakikua ndio nijisaidie kuolewa na wengine mwanaume, nimeona watoto wangu wamekua.
Kwa hivyo changamoto wakati haulikuwa uko na baba yao na saa hii hauko naye, changamoto ni kubwa sana kuliko ile wakati ulikuwa naye.
Kwa maana kwa ile wakati watoto walikuwa wanafanya kama vile wakimwona baba watoto wanatulia, baba akisema hata moja watoto wanasikia. Ila kwa hivi wanaona hamna mwanaume ndani, watoto tukiwaambia hata kusikia, kama vile watoto wa kiume sasa ndo kabisa. Mtoto unamwambia kitu wala hakusikii. Yaani hata mtoto akijibia anajibia kisa anajitakia. Yaani ndo naona kama vile saa moja mwanaume akiwa ndani ni kitu cha muhimu sana katika nyumba, ndani ya nyumba.
Sana sana sana. Kwa kweli hiki kitu unaongelea, unajua wanawake wengi huko nje wanachukulia neno la ndoa kama mtani, hasa katika generation yetu hii. Unakuta mtu ana ndoa lakini ile ndoa haithamanishi, anaichukulia kama ni kitu cha mchezo mchezo. Unasikia kama wewe nakuelewa, unasikia kuna changamoto ambayo ilileta ukachana na mwenzako, lakini light leo ingekuwa inawezekana ile changamoto isingekuwa ma ile saa mnakaa chini mna solution kwisha, ungekuwa uko na mume wako, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa wadada ambayo mnatutizama, hiki kipindi tumeleta kwa ajili mujifunze, maisha sio mepesi. Hapa hatuko katika kuharibu muda wala kupiga tu story, tupige story. Jifunze kitu. Maisha ukikuwa na neema, hautaijua ile neema paka inakuondokea, si ndio?
Mpaka ujione. Yeah. Yeah.
Kwa kweli uko katika wanawake ambayo niseme jasiri kwa kuhadisia historia maisha. Wanawake wengi hawawezi, na ukweli unaambia watu hiyo ukweli unasema ndio ukweli. Tunajua maisha, hata mwanaume peke yake, peke yako bila mwenzako, umeshazoea mwenzako, kuna uzito mkubwa sana unakuwa nayo, si ndio? Lakini leo ukikuwa na mwenzako, mnashauriana, mnakaa chini, mnajadiliana, mnapeana fikra, mnapeana, manake katika ugumu mnasikia mna faraja, je, mko pamoja.
Yeah.
Lakini pale sasa mlipotengana panakuwa ugumu mkubwa sana, namna unasema. Sawa. Sasa Mama Sani, kwa baada umeachana na mume wako, changamoto za watoto zote unapitia, uzito, kila kitu huko upande wako, umeshakuja sasa Kanada.
Maisha
Hata mwanaume peke yake. Na Kanada watu wengi ambao wanatutizama wanasema Kanada maisha ni mepesi. Kanada ukikuwa na mtoto we ni tajiri. Hao watu wanaweza kuambia nini kwa kupitia experience unayo sasa?
Kwa kweli wakina mama, wakina dada jamani, wadada wenye wajaolewa na wakina mama washaolewa, msijivunie pesa za hapa Kanada mkacha ume zenu. Ndoa isivunjiki kwa juu ya pesa. Hamna lolote wala chochote katika pesa. Kakangu, pesa unazipata. Unajua kama pesa mwanamke kama hana mume ndani zinaanza kushinda kusherehe.
Sana.
Pesa ukiwa na mwanaume ndani, pesa iwe ndogo, iwe nyingi, mwanaume awe ni mwenye kujeri ile pesa. Kwa juu ikiwa mwanaume mwenye kuwa na busara, mwanaume mwenye kujua thamani ya mwanamke, thamani ya ndoa, thamani ya kitu fulani, ni kitu mnaweza kujadiliana kwanza na mume wako. Tufae nini? Tufae nini katika maisha? Maisha ya watoto wetu kesho na kesho yake. Ile kujivunia eti kwa juu ya pesa. Na kingine kakangu tena nakwambia, wanaharibu ndoa sana sana ni hao wazungu wanatuleta.
Kabisa.
Hawa wazungu wanatuleta wanatudanganya, hata tukiachana mume kutaishi. Kumbe wanatudanganya sisi wanawake, na sisi tunavimba vichwa. Kumbe tunaharibu ndoa zetu kwa kuvimbisha vichwa kwa na wazungu. Hii pesa ya dola ya hapa Canada inaharibu ndoa nyingi sana.
Yeah.
Wengi wao ni kitu, siwezi kusema mtu na jina, ila ndoa nyingi zinavunjika sana. Hivi ukienda kukoti watu weusi sana ndio utakutana ndoa zao zimevunjika.
Ndio. Yeah.
Ila nikitazama majority, mbona mzungu hauvunji ndoa? Nashindwa kuelewa.
Wanavumiliana
Wanavumiliana. Ila mweusi ukienda kukitazama, ukienda kukoti unakutana weusi ndio wanajaa. Kwa ni wengi sana. Alafu tukizama majority watu tunatoka katika Afrika, ndoa zinavunjika sana.
sana.
Kwa nini? Ukiwa na watoto wawili, watatu, wanne, mtaishi na pesa za watoto wangu. Ukitaka wende, sina muda. Kumbe kuja nyuma baadaye unalegre tu, nasema light ingelijua.
Ndio makubwa. Na light hairudishi kitu nyuma.
Hairudishi kitu nyuma kakangu.
Utabaki tu ya light ni ya light.
Ndio maana mwenye dada wa dada wa kina mama, jamani, mjifunze kufunga ndoa zenu na kulea ndoa zenu, akina dada zangu na mama zangu. Katika ndoa pako changamoto nyingi, ili ukijifundisha kuishi na mume wako, wallahi utaishi.
Utaona kila kitu wepesi. Mama Sani, hakuna kitu kigumu kwa hii dunia. Kila kitu katika hii dunia ina ugumu wake na ina upesi wake.
Ya.
Mfano ya ndoa, tunaongea ndoa. Ndoa ni watu wawili ambao mnakutana, umekomana mtu fulani na wewe umekomana mtu fulani, mnakuwa kitu kimoja, mnakuwa mke na mme.
Na mume.
Unasikia?
Ya.
Namna unasema lazima wewe utakuwa na kasoro zako na mimi nitakuwa na kasoro zangu, ila tustiriane.
Na mume kuna kasoro zake. Ya.
Na kila siku tizama mazuri ya mtu, usitizame mabaya ya. Ukiona tizama mabaya ya mtu, hauwezi kuishi na ule mtu. Sawa?
Kweli, kweli
Maisha unasema ni ukweli hapa, talaka nyingi ni community yetu ya black. Siku ile niko naona documentary moja, napendaga sana kuona vitu vya wazungu vya documentary, ma science nini. Wanakwambia ndoa mwenye zinavunjika 70% ni ya black people hapa Ulaya.
watu weusi.
Unasikia? Na wamefanya research wanakwambia ndoa nyingi zinavunjika ajili ya pesa.
Ya.
Sasa ule baba mzungu ule anauliza mwenzake, anamwambia ni kwa ajili wanatoka katika nchi ya maskini ndio wanashika pesa kubwa kubwa, wanashtukizia.
Wanashtukizia ya shobo ya pesa.
Maana yake shobo kwa Kiswahili fupi, unasikia shobo ya pesa. Unasikia mama Star? Sasa hizo shobo ya pesa unakuta pale sasa unatengana na mwenzako, hizo pesa tena hazina thamani na wewe.
Ya.
Ajili mlikuwa pale, mwenzako anatumika, analeta 100, ndio watoto wanaingia, mnaweka pamoja, mnakuwa na dola 700. Sasa hapa mwenzako amechomoka katika picha, pesa zote wewe unapata, unapaswa kufanya majukumu kama yeye alikuwa anafanya. Ajili wewe huwezi kuachana na mimi, unataka nikulipie nyumba, nikulishe, hauko na mimi tena. Sasa uzito unakujia pale, majukumu ya yale pesa tena hauyaoni. Wanawake wengi hapa Ulaya, wengi wao hizi pesa za watoto wanazifanyisha, zinawasaidia wao.
Ndio zavimbisha kichwa.
Unakuta mwanaume kuzipata ndani yake ni kidogo sana. Wanaume wengi hizi pesa za watoto hawazijuagi. Mwanamke ndiye anafaidika naye, anajenga kwao, anatuma kwao, analisha wa kwao. Mwanaume hamuombi hata senti. Sasa analeta kiburi, anafikiri huyu mwanaume akitoka katika picha zile pesa bado atabaki nazo. Kumbe yule akitoka katika picha majukumu yote yanarudi tena kwa kichwa kwako.
Kwake.
Alafu unabaki unalia.
Ya.
Na mara mingi wandugu wa Waswahili wanakuambia majuto ni mjukuu.
Ni mjukuu.
Unajuta, it's too late. Nasikia? Sasa kwa ufupi, wenye ambao mnatutizama, namna Mama Sani amesema, kama uko katika ndoa yako, ishikilie ndoa yako.
Naam.
Hautajua uzito ya kitu mpaka kile kitu kikuondokee.
Naam. Kikufikie.
Si ndio?
Naam.
Sasa Mama Sani, hapa umeshaona haya yote unayapitia katika changamoto za maisha. Unataka, unamuomba Mungu akuletee mume mwingine, sawa?
Ya.
Na dua ndio kila kitu.
Ya.
Inachukua muda lakini itafika, si ndio?
Ila itafika inshallah.
Uzito unapitia yote ni katika changamoto za maisha.
Za maisha.
Umejifunza nini ndani yake?
Kwa kweli kakangu, nimejifunza kitu kikubwa sana. Na kwa kusudi mimi nitoe kusema kina mama, wa dada zangu, wadogo zangu, waweze kusema kujifunza na washauria kusema kisi wanaweza kukaa katika ndoa zao. Ni kwa kuwa na mimi nimeona kisi changamoto zimenipitia ya ndani kuishi mimi mwenyewe. Kwa kwanza nikitizama kakangu ni mengi Ni kwa juu ni machache tu nimekwambia, ni mengi.
Ndio.
Inaweza kuwezekana pale tuseme kwa mfano, sio hata kwa mfano, najitolea mfano mwenyewe. Naumwa, watoto wameenda shule, nakosa tamu atanisa kunipa maji, nakosa tamu anaweza kuniambia njoo nikupeleke kwa mganga. Laiti ningekuwa niko na mume ndani, atanambia mke wangu njoo nikupeleke kwa mganga.
Hizo shida ndogo ndogo zinakuwa zinatatuliwa.
Ha? Zinatatuliwa. Pako vingi nastahili kwa mume wangu, sina. Nasikia. Ndio maana nataka nifanye nini? Nasema Mwenyezi Mungu anijalia. Tena na ndoa hivi nikiingia mndoa kakaangu, sirudi kuacha mume. Na sirudi ku mume, yani sijui nitambebela kama liai.
Inshallah.
Nafasi ya mtoto mume ndio ataingia nafasi sasa hiyo.
Na ndio mzuri ya maisha. Kuna saa binadamu jinsi Mungu alituumba tunaiga katika hali ngumu. Sio kila mtu, lakini wewe kama wewe umeshajifunza kikubwa. Na leo ya laitani ungekuwa Mungu anakuletea mume mwingine, namna unasema kwa kweli utamshikilia na huyo mwanaume atafurahi sana. Ajili umeshaona mateso yake ni nini kuishi bila mume.
Kwa kweli kaka si na nipo sali nakuombea dua kakangu, usiachanage na mume wako na mke wako. Mke ni wa maana ndani ya nyumba. Mke, mume akiwa hayana mke ndani, sio mume wala sio mwanaume, wala anakuwa ni kama vile kagarso wala kirobezo moya hivi tu.
Anakuwa nusu mume. Kagarso.
Unasikia? Lakini uko na mke, kila mtu atakuheshimu.
Ndio.
Ule ni mume wa mtu, ule ni mume wa mtu. Inge ukizunguka tu pembeni kwa jua wanaume ndio hivyo tena. Inge ukizunguka lakini utasema ule ni mume wa mtu. Wewe ule ni mume wa watu. Anakudanganya. Hakuna atakupoteza tu muda, ule ni mume wa watu. Ile kusema eti hauna mke, pale kuna daraja kubwa kwa kuwa uko na mke ndani. Unaenda huko, unaenda unakutana maji yako hapo, unaenda unakutana ugali huko hapo. Kija mama fulani, mama fulani, mama fulani, mama fulani. Mashallah tabarakallah. Ha? Tuache ya usiku sasa, ndio tuachie kwanza hayo. Unasikia? Ila kama hivi baridi tunaingia wakati wa baridi, mfumo wa baridi. Unakamata blanketi 6, unajikunja.
Unajikunguka.
Unajikungura wewe mwenyewe. Lakini hivi hakuna cha blanketi. Unasikia?
Unaitia pembeni.
Unatia pembeni, unasikia? Lakini hivi mimi Aisha, mimi hivi sasa hivi. Ndio wakati sasa hivi wa kuona kama mwanaume ana thamani gani? Ndio wakati huu tunaingia.
Basi itabidi ambao mnatizama tufanye mchango tumununulie Mama Hasani blanketi zingine. Naona ana baridi kali sana. Tuchange change tumnunulie blanketi au hata na tatu. Naona ana baridi kali sana. Tuchange change tumnunulie blanketi au hata na tatu.
Blanketi haitanifaa. Nikunaombea tu dua. Nipate blanketi ya maana.
Basi inshallah tumuombeeni dua ambayo mnatizama, tumuombeeni dua Mama Hasani apate mume inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Na wewe zidisha dua, usikate tamaa.
Inshallah.
Usikate tamaa.
Sitaki jamani, sikati.
Maisha, namwambiaga mke wangu kila siku, maisha usikatage tamaa.
Ya.
Na usipokata tamaa unamshipalia Mungu, unamwambia na mimi Mungu nataka mume. Mungu anasema bwana huyu mwanamke ameshanikwama sana. Sisi tunaona kama ni kero, lakini Mwenyezi Mungu akereki. Mwenyezi Mungu anataka mtu mwenye kumuomba. Na kama unaomba, usiombe
Ya.
Omba kweli.
leo na kama miezi 3, usiombe leo na kama miezi 3 4.
Ya. Anataka msaada.
Omba leo, omba kesho, omba kesho kutwa, omba mpaka Mungu basi yuko aseme kwa kweli mja wangu amelia ya kutosha. Wacha nimpe kenye anaomba.
Yeah. Chanataka, ya.
Sasa kwa hivyo Mama Hasani ni changamoto za maisha. Lakini yote kwa yote, kizuri ya yote, umeona makosa pasi iko na sio kila mwenye kuachika na mume wake ati mwanamke ana makosa ama mwanaume hana makosa.
Iko na kila sio kila mwenye kuachika na mume wake ati mwana
Unakuta lazima kuna kitu pako utoke mle, kuna kitu alikukera ukaona hautaweza.
Pako kitu kwa ndani, ya.
Na
pako
Ndani, ya.
hautaweza ukufe ajili ya mtoto mwingine.
na hauta ukufe ajili ya mtoto mwingine.
Ajili wewe ukikufa yeye anaendelea na maisha yake.
Aendelee na maisha yake.
Sasa ni bora uepuke ndoa mwenye unaona
Aendelee na maisha yake.
Sasa ni bora uepuke ndoa
ina changamoto ya kukusumbua.
Ya.
Hatusemi ndoa zote ni mbaya, lakini kama una mwanaume, mfano namwambiaga mke wangu, mwanaume kama ana cheat, mfano ana cheat, unamrekebisha mume wangu, mume wangu badilika.
unaona ina changamoto ya kukusumbua. Hatusemi ndoa zote ni mbaya, lakini kama una mwanaume, mfano namwambiaga mke wangu,
Unaona huyu mwanaume, lakini mara mingi ina depend pia na gisi anajishika. Mtu akikuwa mcha Mungu kuna vitu hawezi kufanya. Lakini mwanaume akikuwa kwanza swala hana, haijui msikiti, haijui kanisa, huyo kucheat ni kawaida kwake. Lakini mtu akikuwa na hofu ya Mungu, hata wewe ukimkumbusha mara mingi ataacha hiyo mwendo wake ambayo yuko ndani yake.
Yeah. Sometime.
Basi ambayo mnatutizama siku ya leo, nilikuwa na Mama Hasani, tumepiga story.
Juu ya muda tumeongea wenye tumeongea.
Yeah.
Ukiona ina manufaa chukua, ukiona haina manufaa na wewe ni wewe tu, ila hii ni ukweli na kipindi kinaitwa Ukweli Inasemwa wala hautemwi, sivyo Mama Sani?
Tunaomba. Yes.
Ukweli kila siku inasemwa, na hii ni Lokwa Media TV, sauti ya jamii.
Inasema ya.
Asanteni sana, mpaka siku ingine tena.
Ciao.
Disclaimer. The views and opinions expressed in this video are solely those of Lokwa Media Entertainments. They are based on our personal thoughts, experiences, and interpretations. These opinions are not intended to represent official facts or professional advice. We encourage viewers to think independently, do their own research, and form their own conclusions.